Yes, mwalimu, tumemaliza programu ya mazoezi. Kwanza utuambie kiujumla hali ya vijana wako ikoje?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunaendelea vizuri, ukiacha majeruhi Moses ambaye naye pia anaendelea vizuri, kwamba natia moyo jinsi tulivyomaliza naye mechi na maumivu aliyokuwa nayo, na leo ukiangalia anaweza kutembea mwenyewe bila fimbo ya nini, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Okay.
Ukimwacha Moses ambaye anaendelea vizuri, basi wengine wote wako vizuri, na kubwa labda nilizungumza ile tumeongeza nguvu kidogo, amekuja Saido na tumeanza naye mazoezi leo, na utimamu wake wa mwili kwa kweli unatia moyo, inaonekana ni mtu ambaye alikuwa amejiandaa kuja kufanya kazi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba maandalizi ni mazuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Okay.
Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea tu hawa vijana, Mungu awajalie kila la heri, walale salama, waamke salama, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho wakatimize wajibu wao, kwa sababu mechi ya kesho ni muhimu na kwa alama za tatu za mchezo wa kesho ni muhimu sana na tunazihitaji. Kwa hiyo naamini kabisa utayari wao unatia moyo kabisa kufikia malengo hayo.
Tushikilie hapo kwa Saido. Unadhani anakuja kuongeza kitu gani kwenye upande wa kiufundi kwenye uchezaji wa timu yako?
Kwanza kabisa hakuna mtu asiyemjua Saido, uwezo wake, uzoefu wake wa kucheza mashindano makubwa. Ni mchezaji ambaye amecheza mpaka Europe, kwa hiyo unamuona kabisa kwamba ni mchezaji wa kalba ya Simba. Kwa hiyo mchezaji ambaye naamini kabisa kwa uwezo wake na kwa uzoefu aliokuwa nao na kwa position yake anayocheza, naamini kabisa atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yetu.
Okay. Ukitazama magoli ambayo Simba tunafunga, hatufaidiki sana na mipira iliyokufa, set pieces. Saido ni mtaalamu kwenye eneo hilo, unadhani anaweza kuja kusaidia kwenye eneo hilo?
Nimezungumza kwa ujumla wake kwamba Saido ni mchezaji wa aina gani.
Yeah.
Sasa tukianza kumchambua kimoja kimoja, hiyo ni moja ya sifa aliyonayo Saido.
Okay.
Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa hizi set pieces. Na hata ukiangalia kwa kipindi kifupi ambacho amecheza Geita, utaona amefunga goli ngapi kwa kutumia kwa set pieces na amekuwa ameassist pasi ngapi kwenye magoli ambayo amefungwa na Geita Gold. Kwa hiyo utaona ni mchezaji mkubwa kutokana na timu yangu na wachezaji walivyo.
Okay.
Ninaamini kabisa akija kukop atafanya vizuri sana. Ni mchezaji ambaye naamini kabisa mchango wake utakuwa ni mkubwa katika klabu yetu.
Leo tumemsainisha mkataba Inonga Baka, aongeza mkataba mpaka 2025. Ukiwa mwalimu na ukiona vijana wako wanaendelea kusalia kwenye timu yako, hasa wale ambao unawategemea, inakupa ari gani kuendelea kuitumikia?
Kwanza awali yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, na niwashukuru sana viongozi wangu kwa kuliona hili na kulipa umuhimu wa kipekee. Kwa mchezaji ambaye mkataba wake unakwenda mwisho, akiona hakuna mazungumzo, hakuna kinachoendelea, hata ile ari ya kutumikia klabu inapungua.
Ndio.
Lakini sasa hivi mmemweka mchezaji wangu kwenye maeneo salama, akiamini kabisa sasa hivi yeye ni mtumishi wa Simba Sports. Kwa hiyo naamini kabisa ataitumikia Simba kwa uwezo mkubwa sana, wakiamini kabisa kwamba waajiri wake wamemjali na wamempa mkataba mpya, wakiamini kwamba bado anao uwezo wa kutumikia klabu. Kwenye hilo niupongeze uongozi kwa jambo hilo. Kwa na wale wote ambao wanastahili kufanyiwa hivyo, basi ningeomba basi uongozi ulifanye jambo hili kwa haraka zaidi na kwa makini zaidi, kwa sababu litaongeza chachu na kuwa motivate wale kufanya vizuri zaidi.
Tuje kwenye mchezo wenyewe wa kesho dhidi ya KMC, unautazamaje mwalimu Juma Mgunda?
Ni mechi ambayo naamini itakuwa ni ngumu, na kama nilivyosema awali, hakuna mechi nyepesi, lakini kubwa ni kwamba tunahitaji alama tatu kesho, na ni muhimu sana kwa sisi kuwa katika mbio za ubingwa, pamoja na ugumu na uzito wa mechi yenyewe, lakini matayarisho na utayari wa wachezaji waliokuwa nao, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah, inshallah kesho tutapata alama tatu ili turudi kwenye mbio vizuri zaidi.
Aha. Ndio. Baada ya kukabidhiwa Saido, umeambiwa mipango yake yote imekamilika, ya kilogistic, ya kiutawala, kwamba unaweza ukamtumia.
Mpaka sasa hivi Nitachelea kulisema hilo kwa sababu viongozi bado wanakwenda mbio kwenye hilo, kwa sababu waamini mchezaji yule alikuwa ana vibali vya kucheza mpira nchi hii, lakini vibali vilikuwa vya Geita.
Aha. Yep.
Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi ni mchezaji halali wa Simba, lazima vile vibali visomeke kwamba mchezaji huyu sasa na vibali hivi ni vya Simba.
Wa Simba. Okay.
Naamini utawala sasa unafanyia jambo hilo, litapokamilika inshallah tutamtumia kwa sababu tayari mchezaji yuko tayari.
Neno moja kwa wana Simba kuelekea kesho yetu.
Kubwa ni kwamba kwanza tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Mchezo wa mpira saa nyingine unatokea matokeo katili sana.
Yeah.
Lakini niwaombe, niwarai wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba na wale wanaoitakia mema Simba, basi kesho kwa ujumla wao dua na sala zetu ziwe kwa vijana hawa, tuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri katika mchezo wa kesho.
Sinashukuru mwalimu, na tunakuomba upulize filimbi yako hiyo mara tatu kuashiria kwamba interview imekwisha.
Nimemaliza.